Wazazi mimi wameniambia pale walimu hawafundishi. Mwalimu mmoja ni hodari wa kwenda kuvua, mwalimu mwingine muda mwingi kusali sana.
Hiki ni kikao cha tathmini ya elimu cha halmashauri ya wilaya Songea ambacho kimejadili changamoto mbalimbali yakiwemo matokeo ya darasa la saba mwaka 2024 ambapo halmashauri imeshindwa kufikia malengo na ilipangiwa kufikisha asilimia 88 ya ufaulu, lakini halmashauri imefikia asilimia 67 ya ufaulu, ambapo walimu wakuu wa shule za halmashauri hiyo wamesema kuwa sababu kubwa ni wazazi kushindwa kutoa ushirikiano kwa walimu, lakini pia changamoto kubwa ipo wakati wa masika wanafunzi wanapelekwa mashambani na wazazi wao kushiriki shughuli za kilimo na kushindwa kushiriki masomo.
Changamoto ya ufaulu ambao kushuka kwa mwaka huu katika shule yangu, changamoto ya kwanza kabisa ni ajira za utotoni, hasa kwa haya madarasa ya mitihani. Kwa mfano mvua zinaponyesha msimu huu hapa, wale watoto wanatumikishwa mashambani, hasa kwa wale ambao wakulima wakubwa wanaotokea mijini. Wanatumikishwa watoto wetu, wanatumika kama ni nguvu kazi katika shughuli za mashambani kwao. Kwa mfano darasa langu mimi lilikuwa lina watoto 82. Mahudhurio yao ya watoto wale pale kwa kila siku unaweza ukakutana na watoto 50 au 60. Na hapo hapo utakuta sasa ikifika jioni ndio unakosa kabisa kabisa, katika watoto 60 ushangaa unabakiwa na 30.
Wazazi walioko kule wengi hawaithamini kabisa elimu, kwa sababu kazi zilizoko kule ni kilimo, na wanachosema hata tukiwa kwenye mikutano kwamba wanafunzi waliofaulu shule ya msingi Ulamboni ni wengi zaidi ya 70 toka mwaka 2021, lakini waliomaliza form 4 mpaka sasa hivi hawafiki watatu. Wengi wanaishia form 2 kwa kisingizio cha kusema kwamba mwanafunzi amekataa shule, mwanafunzi amekataa shule. Na wanafunzi tunao huko mtaani ndio wanaofanya vibarua vya kupanda, vibarua vya kupalilia, kutia mbolea. Kwa hiyo imekuwa ni hamasa kubwa sana kwa hao wanaosoma kuacha au kufanya vibaya ili wakafanya vibarua hivyo vidogo vidogo wapate hela.
Licha ya walimu kusema kuwa changamoto kubwa ipo kwa wazazi, lakini mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Songea Bi Elizabeth Gumbo amesema changamoto ipo kwa baadhi ya maafisa elimu wa kata ambao wanashindwa kusimamia elimu ipasavyo, na serikali imewapatia usafiri wa pikipiki kwa ajili ya kusimamia elimu, lakini baadhi yao wameamua kubadili matumizi na kuzifanya kuwa bodaboda.
Hasa waratibu elimu kata, utoro umekithiri. Tumepewa pikipiki, si ndio, za kutusaidia kusukuma kazi, lakini na taarifa kutoka kwa raia wema wanajiita, kuna baadhi ya pikipiki ambazo zimetolewa za serikali zinaonekana zikifanya kazi za bodaboda.
Vikao vya baraza la madiwani vimezungumza sana mara nyingi, mpaka kikao cha juzi mara ya mwisho tukazungumza, kama mmewashindwa mtukabidhi sisi. Mimi nataka numuone huyu anajifanya sio mwenyekiti wa chama cha walimu. Kama kuna mtu kwa mujibu wa sheria ya utumishi hawajibiki, huyu mimi namtaka sana. Sijajua kama mheshimiwa mkuu wa wilaya, hawa watu kama umepangiwa kituo cha kazi hukai.
Baada ya kupokea maelezo kutoka kwa mdhibiti ubora wa elimu wa halmashauri hiyo, mkuu wa wilaya ya Songea Mheshimiwa Wilman Kapenja Mandile amesema baadhi ya walimu wa halmashauri hiyo ni watoro na wajibiki katika majukumu yao ya kutoa elimu kwa wanafunzi wa halmashauri hiyo.
Na kusema ukweli, mwalimu mtoro hawezi kudhibiti watoto watoro. Kwa hiyo watoto wao mnaoona ni utoro kwa sababu wanatoroka kijumla, kutwa nzima haonekani. Lakini wewe unaingia saa 2 kama alivyosema, unaingia saa 3, huwezi kumsimamia. Na kwa kweli shule nzuri, mfano mzuri ni shule ya msingi Ligunga. Wazazi mimi wameniambia pale walimu hawafundishi. Mwalimu mmoja ni hodari wa kwenda kuvua, mwalimu mwingine muda mwingi kusali sana. Wameniambia hivyo. Sasa wewe muda wa kwenda kusali, na tumewekea muda wa kusali ni Jumapili, wewe mwenzetu unasali masaa yote, si sawa. Leo asubuhi nilikuwa naongea na mwenyekiti, ananiambia ni anaye mwalimu mmoja pale shule kijijini kwake. Kabla hata tujaja tunaongea mambo mengine, anakuambia yani masaa mengi zaidi anatumia shambani kwake, na tena mbaya zaidi anaenda mpaka na watoto.
Kutoka Songea mkoani Ruvuma, Newton Ndenda, EATV.